For the benefit of our friends around the world, especially on Facebook,
Kwa ajili ya rafiki zetu wale ambao wapo ulimwenguni kote, hasa walioko Facebook.
let me speak in English.
Ngoja nizungumze Kiingereza.
I want you to join me in prayer
Ninataka muungane na mimi katika maombi,
because Israel is celebrating his independence.
kwa sababu Israeli inasherehekea uhuru wake,
We want also to bless Israel and to pray for Israel.
na sisi pia tunataka tuibariki Israeli na kuiombea.
In 1948,
Mwaka 1948
the month of April, that is number 4.
mwezi wa 4, hiyo ni namba 4.
Do you remember the first person?
Mnakumbuka hiyo namba 4, mtu wa 4 mnamkumbuka?
In 1948,
Mwaka 1948
officially Israel was recognized by UN
rasmi kabisa Israeli ilitambuliwa na Umoja wa Mataifa mwezi wa 4.
in the month of April. That is official. So this week, Israel
Kwa hiyo wiki hii Israeli
is celebrating 70 years.
inasherehekea miaka 70.
If you are an international man, you know this week, the hottest message in the world is about Israel, the independence of Israel.
Kama ni mtu wa kimataifa, unaweza ukaona kwenye mitandao huko watu wanaongelea sana uhuru wa Israeli.
And yesterday, Netanyahu was speaking, the prime minister of Israel.
Waziri Mkuu wa Israeli Netanyahu pia hata jana alikuwa anazungumza,
He was warning the enemies of Israel.
alikuwa anawaonya maadui zake, maadui wa Israeli.
You know, Israel has so many enemies.
Unajua Israeli ina maadui wengi sana.
And Netanyahu was saying, oh, to those who oppose Israel.
Na Netanyahu alisema ole wao kwa wote wanaoipinga Israeli.
The Bible says in Genesis 12 verse 3,
Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo
God says in verse 3 that I will bless thee,
kwenye mlango, Mungu anasema ataibariki, nitakubariki wewe,
and those who will bless you will be blessed.
na wale watakao kubariki watabarikiwa.
Listen me, please.
Nisikilize tafadhali,
Learn to bless others,
jifunze kuwabariki wengine,
especially those who are up you.
hasa wale wote ambao wapo juu yako.
Those who are blessed, bless them.
Wale wote ambao wamebarikiwa wabariki.
Once when you bless those who are blessed, you are blessed.
Ukibariki waliobarikiwa na wewe unabarikiwa.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
So God says that I will bless you.
Kwa hiyo Mungu anasema nitakubariki.
I'm very happy with Tanzania nowadays.
Ninafurahia sana Tanzania sasa,
Because Tanzania, we are blessing Israel nowadays.
kwa sababu sasa Watanzania tunaibariki Israeli sasa,
And we welcome Israel.
na tumewakaribisha Israeli na tunawabariki.
We bless them. I want to tell you, this country is going up.
Nakwambia sasa hii nchi inaenda juu.
The economy of this country will never, never stay as it used to be.
Uchumi wa nchi hii hautabaki kama ulivyokuwa.
As a church, we want to bless Israel.
Kama kanisa tunataka tuibariki Israeli,
Because Israel now is celebrating 70 years.
kwa sababu sasa Israeli inasherehekea miaka 70.
70 years.
Miaka 70.
So before we pray, let us look on
Kabla hatujaomba tusome kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 24.
Matthew 24. Matthew 24 is about the signs of the second coming of Jesus Christ.
Mathayo 24 inaonyesha ishara za ujio wa Yesu kwa mara ya pili.
And we will read in verse 20, in verse 32,
Tutasoma mstari ule wa 32.
Matthew 24, verse, we start with 32.
Mathayo 24 tunaanza na mstari ule wa 30.
The Bible says, now learn a parable of the fig tree. When his branch is yet tender and putteth forth leaves, ye know that his summer is nigh. So likewise, when ye shall see all these things, Know that it is near, even at the doors.
Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni.
In verse 34, the Bible says, Verily I say unto you,
Amini nawaambia,
this generation shall not pass.
kizazi hiki hakitapita,
This generation shall not pass till all these things be fulfilled.
kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia.
This generation
Kizazi hiki,
comes 70 years.
kizazi kinakuja miaka 70,
It can even go up to 100
inawezekana miaka 70 au mpaka 100,
or sometimes 120.
wakati mwingine labda 120.
So the biggest sign of the second coming of Jesus Christ
Kwa hiyo ishara kuu ya ujio wa Yesu kwa mara ya pili
is when we look in Israel.
ni pale tunapoitizama Israeli.
Israel went all around the world,
Waisraeli wameenda ulimwenguni kote,
but since 1948,
lakini kuanzia mwaka 1948 walirudi, walirejea.
they come back. They come back. So we are saying this generation,
Kwa hiyo tunasema kizazi
this generation, and now it is 70 years.
hiki sasa ni miaka 70.
This generation shall not pass.
Kizazi hiki hakitapita.
Somebody who knows, who is following me.
Mtu fulani pale anayejua, anayenifuatilia hapo,
This generation is now 70 years.
kizazi hiki sasa ni miaka 70.
But how God counts, I'm not telling you that Jesus is coming this year or next year or
Namna Mungu anavyohesabu, sikwambii kwamba Mungu anakuja mwaka huu au mwaka unaokuja.
we are supposed to know the signs of coming, of the second coming of Jesus.
Inatakiwa tutambue ishara za ujio wa Yesu kwa mara ya pili.
And one of the biggest signs of Jesus, of the second coming of Jesus,
Na ishara kuu kuliko zote ya ujio wa Yesu kwa mara ya pili ni kizazi hiki.
this generation, the Israel has already come.
Israeli tayari imeshakuja.
So we need to bless Israel.
Kwa hiyo inatakiwa tuibariki Israeli.
We need to be careful and to know that Jesus is now.
Inatakiwa tuwe makini na tufahamu kwamba Yesu sasa yupo.
Jesus is about to come.
Mungu Yesu anakaribia kuja sasa.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Hey, shake the hand of your neighbor, tell him or tell her that be careful, be careful.
Mwambie jirani yako, mshike mkono, mwambie uwe makini, uwe makini.
Jesus is coming.
Yesu anakuja, Yesu anakuja.
Jesus is coming. Jesus is coming.
Yesu anakuja.
Oh, hallelujah. So let us pray right now.
Ngoja sasa tuombe, simama.
Let us pray and let us bless Israel.
Hebu tuombe na tuibariki Israeli.
If you want to be blessed, remember to bless Israel.
Kama unataka ubarikiwe, kumbuka kuibariki Israeli.
Once when you bless Israel, you are also blessed.
Punde tu unapoibariki Israeli, pia unabarikiwa.
Even when you see the rich people,
Hata ukiwaona tu wale matajiri, wale wote ambao wamebarikiwa,
those people who are blessed, bless them and you will be blessed.
wabariki na wewe utabarikiwa.
Oh, shout hallelujah, hallelujah. Can you remember to bless our preacher?
Unaweza kukumbuka kumbariki mhubiri wetu.
Can you wave your hand like this?
Yeah. Punga mkono namna hii.
Hallelujah. Bless those who are blessed and you will be blessed.
Wabariki wale waliobarikiwa na wewe utabarikiwa.
Those who are blessing Israel will be blessed.
Wale wanaoibariki Israeli watabarikiwa.
One of the most biggest condition of being blessed is
Sharti kuu kuliko yote ya kubarikiwa ni kuibariki Israeli.
bless Israel. Bless the blessed one, and you will be blessed.
Ule mbariki aliyebarikiwa na wewe utabarikiwa.
So as they are celebrating their 70th independence,
Wanaposherehekea mwaka wa 70 wa uhuru, na sisi pia tuwabariki Israeli, tuwaombee.
let us bless Israel. Let us pray for them. Okay, everyone, please, please start praying with me.
Kila mmoja simama, anza kuomba pamoja na mimi.
Pray with me. Haya, twende kwa maombi, kila mmoja anza kuomba, anza kuomba. Ibariki Israeli, ibariki jina la Bwana, wabariki Mwambie